Uimbaji wa Kikristo ni ibada. Watoto wangu wapendwa, leo tumekuja hapa kuimba. Nataka niwafundishe hili neno ya kwamba tunapoimba ni sehemu ya ibada. Uimbaji wa Kikristo ni ibada. Hilo ni jambo la kwanza nimetaka niwaambie. Uimbaji wa Kikristo ni ibada. Uimbaji wa Kikristo ni nini? Ibada. Sisi hatuimbi ili kuburudisha, hatutumbuizi. Na mara nyingine kunakuwa na makosa ya kiufundi. Waratibishaji wa ibada wanasema tunapotoa sadaka kwaya fulani tutumbuize. Hakuna kutumbuizana ibadani. Tunamwimbia Mungu, ni sehemu ya ibada. Na mimi nitumie kusanyiko hili kuelekeza kwamba tuache hizo lugha. Ibadani hatutumbuizani. Ibadani tunafanya ibada. Mungu anatuhudumia sisi, na sisi tunaitika kwa nyimbo zetu, kwa sadaka zetu, kwa vipawa vyetu, tunaitika kwa makuu ambayo Bwana ametufanyia. Uimbaji wa Kikristo ni ibada. Kwa hiyo mnapoimba matendo makuu ya Mungu, ule wimbo mkuu ni ibada. Jambo la pili, uimbaji ni agizo la Mungu kwetu sisi wa Kristo. Na ndiyo maana amesema njooni mbele zake kwa kuimba. Ni agizo. Kwa hiyo tunapoimba watoto, tunapoimba watu wazima kanisani, tunatekeleza maagizo. Uimbaji ni nini watoto? Agizo. Semeni agizo. Agizo. Mungu ametuagiza tuimbe. Kwa hiyo inapofika wakati wa kuimba, muimbe kweli, sifanye mzaha, maana tunatekeleza maagizo.